Alipofika nyumbani akakuta mume wake kalala chini, kafa. Pembeni kuna dogo wa vazi jekundu. Akadiriki afanye shambulizi ili amuue pia. Ila mwanadada huyu ni jasiri sana, naye pia akaikoki mashine ili amsambaratishe. Kupiga, akatokea binti yake maskini, jambo ambalo hakutegemea kabisa. Kwa hiyo amemuua mtoto wake yeye mwenyewe, tena kizembe tu. Kilipotokea kikamcheka kweli kweli. Baada ya hapo kikatoweka. Akawa analia maskini kwa uchungu sana, binti yake asife. Da! Ghafla akashtuka kwenye hii ndoto mbaya. Zile kelele zikamfanya mume wake amuulize kuna nini kinachoendelea. Wakati huo binti yake yuko pembeni amelala tu. Kwa ile hofu akashika bunduki yake kisha akatoka nje. Ile ndoto imemchanganya sana, amekumbwa na hofu isiyokuwa ya kawaida. Ndoto aliyoiota huenda imebeba maono ya vita nzito sana za uchawi zijazo. Ngoja tu tuone huko mbele itakuwaje. Hey! Hii familia ya watu watatu, wazazi wako na binti yao aitwaye Orama. Baada ya stori nyingi, baba akamuulizia Orama, akaambiwa kuwa yuko huko nyuma ya nyumba huko anacheza. Kiuhalisia huku binti hachezi, anatamka maneno ya utoaji wa kafara kwa ndugu kuku. Jogoo likiwa alielewi chochote likapotezwa. Baba aliona lile tukio, akamuuliza binti yake, kapeleka wapi jogoo? Binti kwa ujasiri mkubwa usiokuwa wa kawaida akasema kuwa na wewe pia nakupeleka huko huko lilikoelekea. Akamtoa kafara baba yake maskini. Mama alivyofika akawa haelewi kinachoendelea. Na wewe pia nakuunganisha ili mkasimuliane huko habari za peponi. Hachekeshi wala hapindui mzee. Akaamua muue na mama yake mzazi. Hey, pu. Pembeni kuna mwamba alishuhudia ule unyama wote wa binti. Binti amekuwaje? Mbona amebadilika ghafla? Maana hii stage ya kuua mpaka wazazi wako sio jambo dogo, mzee wa kazi. Huyu hapa anaitwa Acharugo. Mumewe alipomfuata akaomba aelezwe juu ya hiyo ndoto inayomsumbua, inayompa mawazo muda wote. Hasa wakati anataka amsimulie, ghafla binti yake akaja. Huyu binti anaitwa Ogochi, ni mtu wa maono sana. Kuna kitu amekiona cha hatari sana kinachoendelea kwenye hichi kijiji. Maovu yamezidi kuongezeka, inatakiwa akafanye jambo. Akaondoka pale. Wazazi wake wakawa wanashangaa tu, wanajiuliza huyu binti vipi, kalogwa au vipi? Baada ya kuwatoa kafara wazazi wake, binti Orama akawa anakatiza mitaa ya hapa, akawastopisha hawa washikaji, akadai kuwa yeyote yule anayepita karibu na yeye yampasa kusujudu na kuliita jina lake. Ana AKA mpya, haitwi Orama tena, anaitwa Obele Nsi Nemebike Nonso. Alafu nyinyi watoto wa siku hizi mnazingua sana, mmekuwa hamna adabu kabisa na watu wazima. Sasa mimi hapa ndo uwaga na wadiscipline, ndo uwaga na wafunza adabu. Aisee, hakuamini kama anaenda kubadilishwa kuwa kuku. Kweli aisee, wakawa na kamba zao miguuni. Aliyeachwa alikuwa anatubu kweli kweli, anatamani agalegale chini. Aliomba misamaha mingi sana, hataki kuwa kuku. Michongo ya kutaga sio poa ndugu zanguni. Akaambiwa kuwa Obele Nsi Nemebike huwaga achagi mtu, yeye ni kuua tu, ila kwa yeye ipo sababu. Inatakiwa aende kijijini akatangaze, azunguke kote, awaambie watu kuwa wajiandae kupokea utawala wa Obele Nsi Nonso, na kwa atakayepinga yafwa. Ila bado tunajiuliza hizi nguvu kazitoa wapi na ni nani aliyoko nyuma ya huyu binti? Bado mapema sana, twende tu pamoja, tutajua tu vingi huko mbele. Binti msambaza habari akakutana na Namdi. Alipomsimulia kile kisa cha huyu binti, Namdi hakumpinga, maana naye aliona tukio la binti alipowaua wazazi wake. Wakaamua waje wamueleze mzee wa kijiji ili awape mawazo. Si unajua tena wazee wamekula chumvi nyingi. Akawajulisha kuwa inabidi waende kwa mganga mkuu, kiongozi wao wa miungu ya pale kijijini, ili waweze kutatua hili tatizo. Sasa kuna huyu jamaa ni wa mchongo sana, kazi yake ni kuwaloga watu, halafu anaitisha kiasi kikubwa sana cha pesa ili apate kuwatibu. Yaani kiufupi anapitia fursa ya ugonjwa kupiga hela. Hapa anawajuza kuwa waandae kiasi kikubwa sana cha pesa alichowatajia. Yaani inabidi wakauze mashamba yao, kisha wakimaliza wamuite. Tena watakapomuita wawe na keshi mkononi. Hataki masuala ya madeni aisee.
Sasa wakati anarudi akapishana na Ugochi. Ugochi alikuwa anaongozwa automatically kwenda kumtibia yule binti. Alipofika kwanza akaangalia chanzo cha tatizo. Yule wa mchongo alimpulizia binti uchawi. Hapo ndo mwanzo wa ugonjwa wake. Akafanikiwa kuukamua ule uchawi wote na kuurudisha ulikotoka. Mwamba alipoona mambo yamevurugika, aisee aliumia kinoma, maana mtego wake umeteguliwa. Yaani haamini kabisa kama anaenda kuyakosa maokoto ya bure. Akawaza sana, hivyo likamjia jambo baya sana la kipuuzi katika akili yake. Anataka akamfanyie yule mtoto mdogo. Kwenye kilinge chake yupo na kuku. Anawaza azinyonye damu nzima nzima au azilishe mchele kisha halafu baadaye azilie na wali. Akiwa haelewi chochote cha kufanya, kumbe bana kuna watu wamepanga jambo baya sana dhidi yake. Kweli aisee. Huku upande wa kilingeni kwa mganga wa kijiji amewakusanya vijana wote wa kazi ili sasa wafanyiwe tambiko zito ili wakaweze kumkamata yule binti Olama anayejiita Obele Nsi Nemebike. Tiba ikaenda unyama aisee. Ikumbukwe kuwa kwenye msafara wa mamba kenge nao uwaga wamo. Sasa kuna huyu kenge mmoja akadai kuwa hawezi akahatarisha maisha yake kizembe, yaani ni bora arudi nyumbani tu akatulie na mke wake. Kwa kuwa hiki kikundi cha wanaume uwaga hakipendi kumlazimisha mtu, wakamuondoa kabisa kwenye grupu la wanaume. Akalefti grupu huyu jamaa. Tupa gongo mbio kuelekea kwenye magrupu ya wamama huko, tena wamama wajawazito. Hawa jamaa wazee wa kazi wanaenda kuichapa kazi, si wamepewa kazi? Kimbembe ni je, wataweza kweli kuifanya kazi ya kumkamata binti mchawi? Kwa kuwa wamepigwa madawa ya kutosha, hawakuogopa chochote. Hata pale walipokutana naye yule binti mchawi, walipojaribu kumkamata walipigwa nzito, ila hawakuanguka. Binti akaona asepe tu, maana hawa jamaa wamejipanga kweli kweli dhidi yake. Hata alipotokea huku upande wa pili alikuwa amechoka sana, hivyo ingekuwa ngumu sana kupambana na lile grupu la wajuba. Hili ni grupu la watu wa kazi aisee. Wakambeba binti na kumpeleka kwa mganga wao. Ni simple sana, wameimaliza kazi. Baada ya muda kupita, mganga shupavu wa kijiji anawapa pongezi vijana wake, vijana wa kazi, kwa kuwa wamefanikiwa kumtia nguvuni yule ndugu Obele Nsi. Hana ujanja wowote ule. Kilichobaki ni kusubiria tu adhabu yake. Sasa iko hivi, mganga atafanya manyanga yake kuitoa ile roho ambayo imemuingia yule binti, roho hiyo ya mauaji, na itachukua siku 4 tu. Kama bado haitotoka ile roho, itabidi huyu binti azikwe mzima mzima, yani kiufupi afe. Jamani, itawezekana kweli kuitoa ile roho ambayo imemuingia huyu binti? Ngoja tu tuone itakuwaje. Asa leo bana, Namdi kakutana na yule snitch alowakimbiaga siku ile ya kwenda kupambana na yule binti. Hapa anasema kuwa, oya, nasikia yule binti eti mmemkamata yule binti mchawi. Sasa sikia, mi nahitaji nijiunge tena na nyie kwenye hicho kikundi chenu cha watu wa kazi, maana mi mwenyewe ni soja mzee. Hatuwezi tukashirikiana na wazembe, waoga, watu wenye tabia za urembo urembo. Nimekumaindi sana we jamaa. Nenda huko kajiunge na magrupu ya kina mama huko. Pumbavu sana we. Yaani unatuletea usnichi, yaani unashindwa kupiga kazi za kiume mzee. Akazepa zake pale kwa jazba kweli kweli. Mwamba cha uoga akabaki zake akiwa anaongea ongea tu peke yake pale, analalamika tu. Asa ile nafsi iliyomwingia binti haiwezi ikamwacha ateseke, lazima ifanye utaratibu wa kumkomboa. Waliomteka binti hakika watajuta. Yule mzee wa mchongo leo mida ya usiku mwingi amekuja kupiga tukio kwenye nyumba ya akina binti. Amekuja kufukia dawa ise, ili binti pamoja na familia yake kwa ujumla kiwalambe. Kwa bahati mbaya sasa, huyu binti alihisi kuwa kuna mchongo unaendelea usiokuwa wa kawaida. Yeye pamoja na mama yake wakaja kumfuma huyu ndugu mchawi. Alijitetea sana kuwa alikuwa anachimba sijui panya sijui nini na nini. Alijitetea vitu vya uongo uongo, ila mwisho wa siku akaomba misamaha kuwa lengo lake alitaka tu wote wafe, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya chuki, kwa sababu huyu binti Ugochi amemtibu yule binti ambaye ilikuwa ni biashara ya huyu mshikaji. Kwa hiyo ukaona kabisa biashara yake imekufa kwa sababu ya huyu binti. Wakaona ni mpuuzi tu, wakaamua waachane naye, ila wakampa onyo kali sana kuwa asirudie kufanya ujinga wake huo, aache kabisa. Mzee anazidi kuweka plani nyingi sana za kuondoa ile nafsi inayomwendesha binti.
Pasipo kujua ile nafsi yenyewe ishachora mazingira ya kumuondosha pale mpendwa wake. Mzee akarudisha hawa jamaa kwenye ubinadamu, wale wote waliokuwa wamegeuzwa kuku. Huku upande wa nyumbani, wale wote waliosaidiwa na binti wakawa wanamletea shukrani zao. Miogo ni ya kutosha mzee. Hata binti alipokuja akawabariki, kisha akawaambia kuwa hahitaji shukrani zao. Yeye binafsi hasaidii watu ili apate pesa, anafanya kazi maana ni kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo jogoo wakapike supu, mgonjwa akale ili azidi kuimarika zaidi afya yake. Basi bana, hawakuwa na chaguo lolote lile zaidi ya kubeba virago vyao na kuondoka. Mtoto huyu hakika amebarikiwa. Mtoto huyu hakika ni mwema. Leo ndo ile siku ya ukombozi, ukombozi kwa Orama. Muda huo mzee haelewi chochote kile, yeye anaendelea na ibada zake. Akatua, akamzunguka binti, kisha akasepa naye. Mzee hakuamini kilichomtokea, kabaki na manyoya isee. Kilingeni kwa Wakurungwa, huyu hapa anaitwa Orocha, nafsi yenye maumivu makali sana, mwenye nia ya kutesa watu na kuwaua kabisa watakaoleta ubishi. Ana hasira sana na hichi kijiji kizima kwa sababu walimfanyaga jambo ambalo si la kibinadamu kabisa. Hapa alipo anataka alipize kisasi, tena kisasi cha nguvu. Anamuingia sana huyu binti mdogo ili ajilipizie kisasi. Walimfanyaga jambo gani huyu binti? Na kwa nini amuingie huyu mtoto mdogo ili alipize kisasi? Twende tu pamoja, tutafahamu tu muda sio mrefu. Kijiji kimechafuka. Obelence amekuwa tishio kweli kweli. Kilinge ni cha moto mzee. Mwamba ilibidi aje kutoa umbea juu ya habari za yule binti. Ghafla binti mwenyewe akaja kujitolea habari zake yeye mwenyewe. Sasa huyu cha umbea hakuwa na bahati nzuri hata kidogo. Akaanguka kisha akafa. Mzee aliomba misamaha mingi sana, alitetea sana uhai wake uachwe. Sasa huyu mzee huwaga na binti yake, binti yake ambaye anataka kuolewa, amepata mchumba, hivyo wanataka wafunge ndoa kabisa. Huyu mzee akamwambia kuwa hili zoezi la ndoa inatakiwa lisitishwe, kwa maana uwepo wa Obelence utaleta shida sana siku ya ndoa. Hivi huyo mtoto ni kitu gani? Mimi siwezi nikasitisha ndoa yangu kwa sababu eti ya huyo mtoto. Watu wanaitafuta sana ndoa na hawaipati, halafu leo hii kizembe tu eti nikatai kuolewa. Hilo jambo halitawezekana. Mzee aliendelea kumwomba binti yake kuwa sio kwamba hataki aolewe, hapana, ila swala la ndoa hataki lifanyike kwa sababu yule binti hataki vitu kama hivyo viendelee pale kijijini. Jamani, ndoa itafungwa kweli? Maana Olama waga hataki kabisa hii michongo. Obelence Nemebike kaja kumchimba biti mzee, aache kumwingilia kwenye michongo yake, asifuatilie kabisa, yani asimfuatilie kwa namna yoyote ile. Na akiendelea kufanya hilo jambo atamfanya kitu ambacho hatakuja kusahau, atamfanya awe mzoga, mzoga usiotoa harufu. Kisha akasepa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, katika hali ya ajabu, Olama Obelence anamtembezea stiki nyingi sana mume wa Acharugo. Alipofika akaanza kumpiga risasi, ghafla akapokonywa ile bunduki yake. Kimiujiza tu hofu ikamtanda, maana sasa ni saa ya kwenda kufa kwake. Akaja Ugochi akaanza kuitetea familia yake, wakaanza kupambana kweli kweli. Zilivyomzidi binti akasepa. Ghafla akashtuka kwenye haya maono, na mtu pekee wa kuweza kumstopisha yule binti ni huyu Ugochi. Kwa hiyo Ugochi analazimika afanye mchakato wa kwenda kupambana na yule binti ili asiendelee kuua watu kabisa. Kuna muda mawazo ya kumbukumbu za nyuma huwa zinamjia. Akiwa katika uwindaji, ghafla siku hiyo akabahatika kuokota mtoto, mtoto ambaye alitelekezwa msituni. Kwa kuwa katoto kalikuwa ni kadogo sana, alilazimika akachukue ili wakapate kumlea, maana yeye pamoja na mume wake hawakujaliwa mtoto. Alipomfikisha nyumbani, mume wake alileta ubishi sana, alikuwa hana mzuka kabisa wa kulea mtoto ambaye sio wa kwake. Hivyo akamtaka Acharugo akamtupe yule mtoto kule kule msituni alikomtoa. Ila Acharugo kwa roho ya huruma sana na roho ya kipekee, na ukizingatia kuwa hana mtoto na alikuwa anatamani sana aitwe mama siku nyingi, hivyo basi akaamua abebe vilago vyake na akabeba na yule mtoto ili aondoke zake, amwache mume wake na nyumba tu, aende huko akamlee mtoto peke yake.
Mwamba mazoea yana tabu, kuachwa peke yake bila Acharugo, akaona sio kweli kwa hii baridi ya huu msimu. Akaanza kuomba misamaha mingi sana na akaanza kukibembeleza kile kitoto. Hii ina maana ya kwamba Ugochi sio mtoto wao, ni binti ambaye aliyebarikiwa na ni mtu aliyokuja kukomboa kijiji chao. Kwa hiyo ni lazima akafanye ukombozi. Swali ni je, mtoto huyu wazazi wake ni akina nani? Na kwa nini walimtelekeza msituni? Kuna siri gani imejificha katikati ya maisha ya huyu binti? Leo bana, Adeze akiwa na mume wake wameita mchungaji ili aibariki ndoa. Huyu mchungaji waliomleta ni mchungaji wa mchongo sana, hana upako wowote ule. Mara akaja OBELE NSI, akaanza kujisifia pale. We mtoto, emtulia kwanza. Nilikuwa nakutafuta sana. Yaani nilikuwa nakutafuta kuanzia kitambo sana. Afadhali leo nimekupata. Unapata wapi we ujasiri wa kuweza kusitisha mambo ya watu wazima? Huelewi ndoa ni baraka wewe? Mwamba akatoa chuma huku akisapotiwa na mpenzi wake. Piga sana risasi. Anaambulia manyoya tu. Akasema kuwa nilikuwa sijamaliza kujitambulisha ili unielewe vizuri. Mimi hapa ni OBELE NSI Nemebike Inochuzo Osie. Akatupiwa kimbola kikali cha kumtoa uhai wake. Mwamba akafa kabisa isee. Aliwaonya sana, hawakusikia. Ni jukumu lao sasa wakamzike mtu wao. Binti ya Amini aisee, kwa umri wake anakuwa mjane. Alilia sana isee. Mzee hana cha kumshauri, maana alisema mpaka amechoka. Mama leo anamleta binti yake kwenye utawala wa Abanta. Huku ndiko kwenye ule msitu ambako alikomuokotaga huyu binti, na ndiko kwenye majanga kweli aisee. Njiani mauzauza yakaanza. Mara OBELE NSI akawatokea pale, akaanza kuwajuza kuwa warudi walikotoka. Walikuja wakakutana na Namdi, akawakaribisha wapate kukaa. Punde si punde OBELE NSI akaja, anataka mwadhibu Namdi juu ya kuhusu swala la kukaribisha wageni. Aliporusha kimbola, Ugochi akajibu wu, walikamuana kinoma pale, wakatoweka kwa pamoja. Vita ndo imeanza sasa. Mzee huyu akapata ishara kuwa kuna mambo yanaendelea huko ambayo yataleta ukombozi katika kijiji chao. Binti kimiujiza tu akaivaa ile asili yake. Hapa anataka apambane kweli kweli kuitoa ile roho iliyomuingia huyu binti Orama. Hii roho ya kisasi ya OBELE NSI ya kuua watu inabidi imtoke. Akapigwa nzito, akazimia pale. Akatokea yule Orocha, nafsi iliyokatili kweli kweli, ikamzimisha binti. Halafu ikamwambia kuwa unataka uwe kama mama yako, nyinyi nyote ni dhaifu, dhaifu sana siku zote, lazima nikuue tu. Yani ina maana kwamba Orocha anamfahamu mama yake na binti, au yani anamjua mama yake na Ugochi, au ikoje ikoje hapa? Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hawezi akawaacha wale wote wanaotenda mema, wanaofanya katika haki. Sauti ilimjia ndugu wa Charugo achume jani kisha afikiche kweli kweli huko mbele kwenye bunduki yake, halafu amlenge Orocha kwenye usawa wa moyo wake. Akafanya kama alivyoelekezwa. Uhakika akaipoteza ile nafsi, maana ameteketeza ule upande ambao nguvu zake ziliko. Wakapata kuwa salama isee. Asa huyu mzee mlinzi wa miungu ya hapa kijijini akaanza kuwapa stori ili wajijue ni akina nani watoto hawa. Yule Orocha alikuwa na ndugu yake alioitwa Oredo. Wote hawa wawili walizaliwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Oredo alitumiaga nguvu zake kusaidia watu, kuwaponya magonjwa na vitu vingine kadhalika. Ila Orocha alijawa na tamaa sana zisizokuwa za kawaida zilizopelekea kutaka kuua watu ili mali zao amiliki yeye. Alienda mbali zaidi, alimtaka waunganishe nguvu na dada yake ili sasa watawale kijiji kizima, wao ndo wawe wakuu pale kijijini. Ila Oredo alikataa kwa sababu yeye anapenda kutenda katika haki. Hapo ndipo chanzo cha bifu kati hawa ndugu wawili. Orocha aliendelea na ukatili wake kama kawaida. Aliendelea kuwaua wanakijiji wasiokuwa na hatia. Wanakijiji hao nao waliungana kweli kweli, wakafanikiwa kumtia nguvuni ndugu Orocha.
Wakamchomaga moto kabisa kwa kuwa walidai yeye ni mchawi na anafanya mambo yasiokuwa ya kawaida. Dadake alimlilia sana, alimlilia mno ndugu yake, ila nafsi yake ilidai kuwa itarudi tena kwa mara ya pili ili ipate kulipiza kisasi kwa wanakijiji wote mpaka na vizazi vyao waliohusika kumchoma moto. Itoshe kusema kuwa Olocha wakati anakufa aliachaga mtoto ambaye ni Olama. Kwa hiyo sasa wale wazazi ambao Olama aliwaua pale mwanzoni sio wazazi wake, nao walimuokotaga tu. Na Oledo pia aliachaga mtoto wake ambaye ni Ugochi aliokotwaga na Acharugo. Hawa watoto ni ndugu kabisa aisee. Basi aisee, hakuna namna, ilibidi Olama aliyejiita Obele NSI Nemebike waondoke naye. Njiani ule mzee wa mchongo aliona ile combination ya vile vitoto. Ilibidi ajifiche aisee, ila walikuwa wamemuona tayari, wakamjuza kuwa aache kabisa michongo yake ya uchawi. Akiendelea na tabia yake hiyo watajua ni nini cha kumfanya. Chapu sana mzee akacheki uelekeo na akasepa zake. Olama huwa akikaa peke yake, mawazo huwa yanamtesa sana kuhusu wale wazazi wake waliojitolea kumlea kwa amani na upendo mwingi. Walicheza naye, walifurahi sana. Halafu mwisho wa wema wao akawalipa zawadi ya vifo. Hili jambo lilimfanya akamue sana machozi mtoto huyu. Mdogo wake Ugochi alipofika akamfariji sana, kwa kuwa ile ilikuwa ni roho tu iliyokuwa imemvaa. Sasa hivi cha kushukuru kuwa wameshaipoteza, inabidi aruhusu maisha mengine yapate kuendelea. Basi bana, upendo, amani kazidi kutawala sana katika familia yao. Hapa kijiji kimezidi kuwa na amani, hakuna tena michongo ya kuuana uana ovyo. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa movie inayoitwa Obele NSI, wakiwa wana maana ya kuwa ni mtoto mdogo mwenye nguvu za ajabu. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, Lenji